Simba waliandika barua ikiwa na ombi la kufanya mkutano wenye lengo la kumtaka mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu kuitisha mkutano wa dharura ili kufanya uchaguzi wa wajumbe wengine upande wa wanachama. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wamejibu ombi hilo, na ombi limejibu kwamba mkutano wa wanachama wa Simba unapigwa marufuku, ambao jeshi la polisi limeamua kupiga marufuku kufanyika kwa mkutano huo. Mkutano wa dharura wa wanachama wa Simba uliotakiwa kufanyika Jumamosi Juni 15 katika ukumbi wa Gwambina umepigwa marufuku na mamlaka za kiusalama. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wamejibu barua ambayo ilitumwa na wanachama wa Simba ambao waliomba kufanya mkutano wenye lengo la kumtaka mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu kuitisha mkutano wa dharura ili kufanya uchaguzi wa wajumbe wengine upande wa wanachama. Katika barua hiyo, taarifa iliyoandikwa kwamba mamlaka ya kiusalama zimekuwa na wasiwasi juu ya mkutano huo. Nimepokea taarifa za kiintelijensia kuwa mkutano huo una viashiria vya uvunjifu wa amani na hauna baraka za viongozi. Kwa sababu za kiusalama, mkutano umezuiliwa na sio halali. Hivyo mnatakiwa kufuata taratibu za klabu ya Simba. Barua ya jeshi la polisi ndivyo ilivyokuwa imeandikwa. Awali mashabiki na wanachama walipanga kufanya maandamano ya amani, tayari kibali cha polisi kilitoka, lakini baadaye ishu ikabadilika, wanachama wakaona wafuate kama ambavyo katiba ya timu ya Simba inasema juu ya kufanya kikao cha matawi na wanachama wasiopungua 1000. Baada ya kuandika barua hiyo kwenda kwa jeshi la polisi, mchakato wa kutafuta wanachama hao ulianza kupitia makundi ya WhatsApp na matawi ya Simba, lakini kabla ya siku husika jeshi la polisi wamesitisha mkutano huo. Hayo yote yametokea baada ya Simba Sport Club kushindwa kufanya vizuri kwa misimu mitatu mfululizo, huku sajili zikiwa mbovu na makundi katika timu ni sehemu ya sababu za Simba kuto kufanya vizuri. Lakini sasa wanachama na mashabiki wakaamua kuitisha mkutano wa dharura wakitaka sasa ufanyike uchaguzi mwingine wa wajumbe upande wa wanachama. Hii ni Ajira Zetu TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.